I would like to address the president of this nation. Mr. President, you have become kisiagi ya uongo. Wewe ulituambia ukiingia utapunguza ushuru. Ukiingia you'll reduce the cost of education. Ukiingia utapunguza bei ya mafuta. Hiyo maneno imefanyika? Na sasa ameendelea tena, ameongeza tax ambayo imebadilishwa na makoti. Na ndio tunasema hivi kama watu wa Kisii, we will not allow the president to continually oppress the people of this nation while pretending that he will salvage us from the bondage we have been in. Hatutakubali mwendelee kukuwa na kisingizio ati Uhuru Kenyatta ndiye mwenye makosa. Mmekuwa katika mamlaka kwa miezi 15. Pia nyinyi fanya kitu tuone mkifanya jambo. Tari boigo.